Karibu tena mtazamaji, tukiwa sasa tunaingia katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa kuchambua kwa kina matukio ya siasa wiki hii. Kwanza kabisa tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani umoja wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka utawaondoa madarakani Uhuru Kenyatta na William Ruto? Kufikia sasa naona kauli zimeingia kwa wingi. Mmoja hapa anasema uongozi wa Jubilee ulianza na neema ya Mungu aliyowasaidia ICC, sasa adabu itawapata. Ufisadi, ukabila, ubinafsi wangeamua kukomesha kwa kweli, lakini wapi, NASA itawagonga. Hujatupatia jina lako. Mwingine anasema ndio utawangatua wawili hao mamlakani, ikizingatiwa kwamba 2013 Musalia aliwania akiwa peke yake na wakati huu kura zake zipo kwenye debe moja na kura zao ziko kwenye debe moja. Huyu ni Safi Del kutoka Bujumba, Butula sub county. Mwingine anasema Uhuru must go, baba awe ndani ndani ndani. Huyu ni Vitalis kutoka Umoja Tu. Mwingine anasema Zubeda, tusiandike na mate na wino uko sasa, NASA ni nguvu ya kung'oa utawala dhalimu wa Jubilee. Huyu ni Mwadime Sagasa. Mwingine anasema leo ni Mohani ikiwa na nyuki, leo naona nyani ni wale wale na msitu ni ile ile. Sioni wakinyakua uongozi, wangebadilisha lineup yao, wangechukua kiti, itakuwa ni muujiza ya Mede. Unamaanisha nini? Mede ama mende? Sijui. Kuangusha kabati. Oh, ni mende. Itakuwa ni miujiza ya mende kuangusha kabati. Zubeda, muungano kati ya Rao na Steve ni sawa kabisa. Uhuru na Ruto wameenda nyumbani mapema saa 2. Tobi kutoka Nakuru. Tobi, nakupa changamoto kwa kauli ambazo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto amezitoa hapo jana kwa kusema kwamba wao ndio sasa watakuwa kiboko kwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, wakisema watawatuma nyumbani mapema. Tupate kauli hizo kisha tutapata kauli za wageni wetu studioni.
Niliwaambia hawana mpango, wamechanganyikiwa. Sasa ile story walikuwa wanatuambia ati wameenda kutafuta candidate. Wamemangamanga Kenya hii yote, wakafanya seminar, wakafanya retreat, wakafanya mkutano, wakafanya rally, ati ile wametuletea ni ile ile ya 2013. Sasa hii jamani, ni utapeli wa aina gani? Sasa tulikuwa tunangojea, walituambia wako na maajabu, wako na miujiza. Tulikuwa tunafikiri wameenda kuimport candidate, kumbe ni wale wale tuliwashinda 2013. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Thika, kama hawa, kwa sababu Raila ni yule yule, Kalonzo ni yule yule, Musalia ni yule yule, tofauti kati ya hawa na ile wanasema saa hii na 2013 ni mambo mawili tu. Title mpya inaitwa sijui prime minister nini, prime minister ingine deputy, fake titles and lofty. Fake stories, fake titles, lofty titles. Hakuna kitu kingine mpya.
Wale ambao tunapingana nao kazi yao ni kuja kusema oh, fulani atakalia hii kiti na wewe utakalia. Wanagawanya gawanya serikali kama mkate, kuonyesha ya kwamba hawana hata ajenda ya nchi. Ajenda yao, haja yao ni viti, na wengine wanakubali kudanganywa ati watakuwa ma prime minister, ati jamani, ati serikali hiyo ya sijui wanaitwa nasi something, yeah? Hiyo ati hiyo serikali ati ikiingia kazi yake ya kwanza ni kutumia mabilioni ya mashilingi ati kwenda kubadilisha katiba ati ndio mtu apate kiti. Mnaweza kukubaliana na plan kama hiyo kweli?
Watazamaji hao waliyasema jana wakati uzinduzi wa mpeperusha bendera ya NASA ulikuwa ukiendelea katika bustani ya Uhuru. Wao walikuwa katika maeneo ya Thika ambako walisema kwamba hakuna kipi ambacho hawa wanatuletea. Wageni studioni ndio hawa, tusikie iwapo wao wanaona kuna kigeni ambacho kimeletwa na wananasa. Tuko na Daktari Solomon Njenga ambaye ni mhadhiri na mjuzi wa masuala ya siasa, uongozi, amani na utangamano. Karibu sana.
Nashukuru.
Wewe unaona kuna kipi ambacho kimeletwa na NASA?
Kuna kipya kwa sababu kuna huu ni muhula mpya ama mwingine, na pia wameongeza watu wengine, lakini sioni kama ajenda zimebadilika na hawakuweza kutuambia jana manifesto yao kama vile waliweza kusema 2013. Hiyo waliepuka kabisa. Sioni kama kuna kitu kigeni kabisa, kwa sababu kama vile tumeelezwa ni kwamba watu ni wale wale tu, na Labda pia ningesema ya kwamba kuna wapiga kura ambao wamejiongezea kulingana na the new statistics za IEBC, na labda hao ndio tunangojea tuambiwe so far ni watu wangapi ambao wamerejistiwa na IEBC, ili tuweze kujua kwamba mkoa wa Rift Valley, mkoa wa Mombasa na kwinginepo na kaunti zingine ni watu wangapi ambao wamejiongezea. Kwa hivyo sisi, mimi kama mdadisi ningetaka kujua ni watu wangapi wapya ambao wamekuja ama wamekuwa registered, na nione ya kwamba ni namba gani ambayo imekuwa the new number ambayo imeingia. Hilo tu ndilo jambo. Jambo lingine ni kwamba Uhuru atakuwa na shida sana kuconvince Wanakenya ya kwamba, kwa sababu ukiangalia mambo ambayo Uhuru amefanya ni yale ambayo ilianzishwa na Kibaki. Sijaona kama kuna program mpya ambayo Uhuru ameanza, na labda atuambie pia manifesto yake ya kwamba haya ndio mambo mageni ambayo ama mapya ambayo ninatamani na nitaianza. Mpaka wa sasa hatujaisikia kutoka kwa Uhuru mambo gani ambayo manifesto ya Jubilee hatujaisikia. Na ukiona katika nchi za ng'ambo na nchi zingine, manifesto ndizo vitu ambazo zinaongoza. Na nimeona a tight race between Uhuru Kenyatta na Raila. Vile Uhuru na Ruto wanasema they are wishing off Raila. Mimi ningetaka kuambia President Uhuru Kenyatta apunguze kuongea mengi, kwa sababu mengi hayamsaidii.
Naam, tupate kauli yake Mark Bichachi ambaye ni mshauri wa siasa. Umeyasikia vile daktari ameyasema na umesikia kauli ambazo zimetolewa na wale viongozi wa Jubilee. Kama mshauri wa kisiasa, ni lipi ambalo unaona ni la muhimu ambalo lingetiliwa mkazo na hao viongozi kutoka pande zote mbili wakati wa kumzindua mpeperusha bendera katika NASA na wakati uzinduzi huu ulikuwa ukiendelea, wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake walikuwa wakitangamana na wafuasi wao?
Nadhani siasa za Kenya zimefikia wakati ambapo kuna uzembe wa fikra. Umekuwa uzembe wa fikra kwa maana jinsi vyo rafiki yangu amesema hapo kwamba ushaona kwamba Raila amekuwa kwenye kinyang'anyiro miaka ngapi? Uhuru mara ya tatu hii. Kwa nini? Na hawa wote wakisimama hawasemi nini watakachokifanya, wasema ni mimi sio yule. Lakini tofauti ni ipi? Jambo ambalo wote wanasema ni kwamba Kenya wakati huu uko katika mahali ambapo unga iko shilingi 200 pakiti ya unga. Alright? Hiyo ndio shida ya Wakenya. Hakuna ambaye anazungumzia shida ya Wakenya. Wanaongelea tu nani atakuwa kwenye kiti na nani hayupo. Kwa hiyo ile nafasi ambayo hawajazingatia ni lipi ambalo linafaa kutendea Wakenya ambao wanahitaji uongozi ambao unafaa. Na uongozi ambao unafaa ni uongozi ambao utazungumzia zile sera na vitu ambavyo vinakita mizizi katika society yetu, katika miji yetu, katika mashamba yetu na familia zetu. Na ukiangalia NASA na Jubilee wote hawaongelei mambo haya.
Naam, tukija kwako Kasisi, tuko naye Kasisi Wesley Ngua ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa kamati ya muungano wa makanisa kuhusu amani, umoja na utangamano. Ukizungumzia masuala ya utangamano, nakumbuka mwaka 2012 wakati wa kampeni walipobuni huu muungano wa Jubilee walisema la muhimu kwao, lile ambalo liliwekwa likiwa kipaumbele katika manifesto yao ni kutangamanisha Wakenya. Na tunapoona muungano wa NASA nao umejileta pamoja na kusema unaleta ile picha ya Wakenya, ya sura ya taifa ili kutangamanisha Wakenya. Je, kwa maoni yako unaona hilo linajidhihirisha katika yale ambayo tunayashuhudia kwenye kampeni hizi?
Zubeda, ukiangalia vile mambo yako, hakuna kitu kimebadilika. Hakuna hata kitu kimebadilika. Vile tumefanya ni ya kwamba tunaendelea tu kucheza karata kwa sababu tunafikiria tu uongozi. Kwa kwanza ni kusema ya kwamba Jubilee wao wenyewe waliamua kitambo. Hakuna mtu alienda kwa mchujo kusema ni nani atakuwa rais ama makamu wa rais. Hata sasa wakichekelea gani? NASA. NASA imekaa, lakini wamerudi tu kufanya hivyo. Tukiangalia sura ya Kenya, sura ya Kenya ni ya kina nani? Sura ya Kenya ni watu watano ambao wanawakilisha sehemu makabila nne. Hiyo sio sura ya Kenya jamani. Kwa hivyo tukisema sura ya Kenya tuseme ya kwamba watu wanachunguza kama vile kuna wakati wa 2002 kulikuwa na sura ya Kenya. Wakati ule naweza kusema kulikuwa na sura ya Kenya, wakati tulikuwa na mmoja kutoka Pwani, mwingine kutoka Ukambani, mwingine kutoka, lakini Sasa ile sura ya Kenya sio sura ya Kenya, ni vile wataalamu wamewaambia kwamba wewe ukisema na huyu probability yako ya kupata kura hizi na kura hizi, ndio wataalamu kama David Ndii na wengine wamekuwa tu wakifanya hiyo consultation kusema sasa mkiweka Mudavadi na huyu mtapata hivi, mkiweka hivi. Ni mambo tu ya siasa ya kuangalia, you know, say numbers, is a game of numbers, lakini ati kuleta Wakenya pamoja na kutangaza Wakenya pamoja, sijaona Wakenya wakihusika sana kufanya hivyo. Na vile daktari amesema pia, nimeangalia nikaona ya kwamba Wakenya bado hatujafika kiwango ya kwamba tunaweza kuambia wanasiasa, tafadhali tuambie ni nini mtatufanyia. Kijana mmoja ambaye amefanya hivyo na anashangaza wengi ni Senator Sang. Niliangalia alikuja na manifesto, tulikuwa tunatembea siku moja kwa ndege, alafu akanionyesha manifesto yake. Ameangalia Nandi inahitaji nini kwa kila sub county, wanahitaji hivi, wanahitaji hivi, na akaniambia mimi naenda kwa kila sub location, kwa kila location nikiambia watu mkinichagua tufanye hivi. Nilimwangalia hivi nikamwambia kama hivyo ndivyo unaendelea utawashinda hao vigogo. Na amewashinda. Na ndiposa tunasema ya kwamba hata sasa tunahitaji ya kwamba wakikuja kutuambia sijui hawa hawatafanya, hawa watafanya, watuambie wao watafanya nini.
Naam, ametueleza kile ambacho naweza kukitaja kwa kimombo kuwa huu ni mchezo tu, the game of numbers, kuangalia nikileta jamii hii na hii nitapata kura ngapi, bali si kutangamanisha sana Wakenya. Kama mtaalamu pia na mjuzi wa masuala ya uongozi, siasa, utangamano na amani, unaona Jubilee kwa kipindi chake hiki cha miaka 4 unusu hivi wamefaulu katika kutangamanisha Wakenya jinsi ambavyo walitangaza kwenye ruwaza yao.
Kwanza kabisa katika manifesto ama ruwaza yao walikuwa wanasema kwamba wataunganisha Wakenya, na ukiangalia sasa hivi sidhani kama wameunganisha vile walikuwa wanatumainia. Lakini kabla sijaingia kwa hayo, ningetaka kusema mambo ya vile kasisi amesema. Ningetaka kumkosoa kidogo, niseme ya kwamba wakati ambapo tunasema sura ya Kenya, kuna two possibilities ya kwamba kuna representative wa sura ya Kenya, kwa sababu tukisema ya kwamba kila mtu, kila kabila, 42 tribes ziwe ndizo representative ya Kenya, sidhani kama hiyo ni demokrasia, kwa sababu ukiangalia vile ambavyo Uhuru na Ruto waliweza kushinda, najua kuna controversy ya vile waliweza kushinda, lakini constitutionally waliweza kugain 50 plus 1 votes. Na hiyo kama demokrasia ni a simple majority ambayo inapeana sura ya Kenya. Lakini mahali ambapo Uhuru pia alikosea ni kuconcentrate na kabila la Wakikuyu na kabila la Ruto ambao ni wa Kalenjin. Ukiangalia kuna katika mtandao wa Facebook na WhatsApp kuna lineup ambayo ilikuwa inaenda inazungushwa ya kwamba over 80% ya head of parastatals za Wakenya ni either Mkikuyu ama Mkalenjin. Na hapo ndipo pia naweza sema ya kwamba Uhuru hajafaulu hata kidogo kuunganisha Wanakenya.
Kwa hivyo tunaposema kwamba muungano ubuniwa wa kisiasa ambao unaweza kuleta sura ya taifa na kutangamanisha Wakenya, tunamaanisha nini? Ni vipi ambavyo hilo linaweza kuafikiwa?
Wacha niseme hivyo Zubeida, ni kwamba muungano mimi naona kama Uhuru na Raila wakiform a government of wengine walisema nusu mkate.
Nusu mkate.
Although it's not a good analogy, lakini kwa sababu makabila mengi yataweza kuwa represented, na ninaona kwamba hiyo ndio suluhisho. Jambo lingine, ukienda katika developed world utaona kuna vyama viwili vya ambazo pia, lakini Kenya we have more than 67 vote, I mean, parties, na hizo parties pia ni za ukabila. Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba tupitishe mjadala katika bunge, tuseme kwamba we only need two parties in Kenya.
Na pia itakuwa ni demokrasia kwa sababu mfumo ulipitishwa, mfumo wa vyama vingi. Sasa iwapo tutavunja vyama vichache.
Vyama vingi ni zaidi ya moja.
Kwa hivyo mbegu ni
Hili pia ni vingi. Vichache ambao changia kwa
Ndugu yangu ananishangaza kweli. Maana kusema hivi, shida si kuwa na vyama vingi wala chache. Shida ni kwamba hatuna ideology sera ambazo zinaleta Wakenya pamoja.
Ideology.
Wala ukiwa Mkikuyu wala Mjaluo wala Mkamba au Mkisii, shida zako ni zile zile. Shida zako ni chakula, barabara, okay, rasilimali ya nchi inavyotumika, sheria inakulinda, kuna mambo ya ufisadi inatendewa vipi. Kwa hiyo hakuna, kwa kweli hakuna kabila Kenya, kwa sababu tofauti yetu ni nini? Nguo tunavaa zile zile, 80% ni Wakristo. Kwa hivyo ukiangalia kwa kina, hakuna kabila Kenya. Kabila zinavuma tu wakati siasa zinakaribia, lakini tusisimamie hapo, twende katika ukweli wa mambo. Kabila hii Kenya ni mbili, wafisadi na sisi wale ambao hatuna nafasi kuwa wafisadi. Those are the two tribes. Wale wanazo na wale ambao hawana. Kwa hiyo kama kuna coalition ambayo inafaa Kenya hii, ni coalition ya wale ambao hawana against those ambao wako nazo. We need kukuwa na nafasi ya Wakenya kusijisimamia na kujisemea sisi tunataka kujichagulia viongozi ambao sisi tunataka.
Hilo litatimizwa vipi? Kwa sababu sasa ukiangalia wale walio katika ulingo wa siasa ni wale wale ambao tumewaona miaka nenda miaka rudi.
Jambo ambalo limenifurahisha, niruhusu tafadhali. Jambo ambalo limenifurahisha na ndugu zangu ni kwamba nimepata invite kwamba kuna mtu ambaye ana launch presidential campaign yake kesho. Okay? Na sidhani kwamba atakuwa na watu milioni 2 katika ile launch yake, lakini inamaanisha kwamba kuna wale ambao Wakenya ambao wanasimama sasa wakisema tunataka kitu tofauti. Wale wawili, watatu, wa 10, 100,000, bado kuna ile sehemu ya Wakenya ambayo kasisi wanawaita remnant wako kwenye nchi hii. Ndio.
Kasisi, utakuwa ukichangia muda usio mrefu, tupate kitambulisho cha kibiashara, kisha mtazamaji tutarudi na mengi zaidi, nikiwa pia naangazia kauli zako, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira Wiki, hiki kikiwa ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Tunajaribu kutathmini hali ilivyo katika ulingo wa siasa kwa sasa, ambapo nikija kwako Kasisi, walipozindua huo muungano wa NASA, viongozi hao walisema wao sasa wataleta umoja wa Wakenya, watawakilisha sura zote za Wakenya, watawakilisha Wakenya kwa jumla, jambo ambalo niligusia awali, na wengi wakadhania kwamba kwa kuwa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula katika picha hii huenda kukaleta pamoja jamii ya Waluhya ambao kwa mara nyingi hawajapiga kura na kuzielekeza katika kapu moja. Tukirejea pia katika kampeni za muungano wa Jubilee, walisema wataleta jamii mbili ambazo zimekuwa na uhasama kwa miaka mingi pamoja, na kwa kutangamanisha jamii hizo pia ni hatua katika kutangamanisha taifa. Sijui maoni yako ni yapi kuambatana na swala hili la miungano kubuniwa ambayo inabuniwa katika misingi ya kutangamanisha taifa?
Nasema ni hivi ya kwamba sijaona hayo bado mwenyekiti. Mimi naona ni kwamba kama wakati tulikuwa tunasema hapo mbeleni ya kwamba tulikuwa tunaleta Wakenya pamoja, tunaleta Wakenya pamoja kwa kupata kura, sio ati tunataka watengamane ama washirikiane pamoja, sababu tumekuwa na wataalamu ambao wanasema hao ukiwaleta kwa debe, tunafikiria debe, lakini sijaona vile watu wamefanya mikakati kutoka 2013 mpaka sasa kuwaleta pamoja.
Na ndiposa daktari awali alikueleza kwamba si lazima uwe na kila kabila, mwakilishi kutoka kila kabila.
Sio lazima, sio lazima. Hata wakati anasema 2002 sikusema watu wote walikuwa, lakini anasema ya kwamba walikuwa tulikuwa tunaona ya kwamba sasa Kenya imekuja pamoja.
Naam.
Tukiangalia mashariki, magharibi, katikati ya Kenya, coast, tulikuwa tunaona ya kwamba Kenya imekuja pamoja, wale vigogo walikuwa hapo, na wakati we were the most optimistic people on this planet, lakini hatukukuja pamoja because 5 years later we were talking about two tribes against how many tribes. Ilikuwa mambo ya kupata kura, hata sasa ni kura, lakini
Hilo ndilo lilifanya bado taifa halijatangamana. Naam.
ningetaka kuona kama sasa vile tunaleta watu the last minute We need some kind of representation there. It is not what Kenyans are looking for. And there's a silent revolution that is taking place. Maybe I may be the remnant. Vile amesema ya kwamba sisi tumeanza kusema ya kwamba sio kabila, tunataka kuona the characteristic au watu qualities, ni quality gani ambayo yule mtu analeta hapa, sababu wakileta hiyo qualities alafu wao wanatoka upande mmoja upande mwingine, na kila mwananchi anajisikia kwa hapo ndani, kama vile alikuwa anasema mambo ya nusu mkate. Kama sasa kama ningesikia sasa wanasema tumeamua hata kama kwa Wakikuyu hatutapata kura, lakini tunataka sura ya Kenya, tuko na Mkikuyu. Lakini kwa nini kwa hiyo 5 5 5 there is no Kikuyu? Kwa nini? Ni kwa sababu hawataleta kura. Ndio nasema ni mambo ya kura. In 2002 kulikuwa na mtu kama John Nyaga, hakukuwa analeta ati so many votes, lakini alikuwa anasema we need a representation of the whole face of Kenya.
Naomba niseme hivi ya kwamba katika masomo ya siasa na demokrasia kura ni muhimu sana. Kwa hivyo wakati ambapo kasisi anasema kwamba kura labda sio muhimu sana, mimi hapo ninatofautiana na yeye.
Lakini huoni kwamba kile kasisi anachokisema huenda ni cha kweli, kwa sababu iwapo utatilia zaidi maanani kura kuliko yale maslahi ya mpiga kura, faida gani?
Nataka niseme hivi, hakuna siku maslahi ya mwanakenya itaenda kupiga kura. There is no way.
Lakini huenda ndio sababu wengi
Kenya ndiye ataenda kupiga kura, na katika mawazo na mafikra ya mwanasiasa huwa anaona kura hii sio sana sana mahitaji, na hapa ndipo tunakosea, kwa sababu wakati mwingine tunaweza weka mahitaji mbele tusahau pia. Wanasema ya kwamba in politics and democracy ya kwamba kura ni muhimu sana, na kupitia kwa kura tutaweza kujitoa ama kujinasua katika mitego ambayo ni ya umaskini.
nikurejesha kidogo kwa taarifa ambayo tuliangazia awali.
Yeah.
Unaona hali ambayo imeshuhudiwa katika eneo la kati, baadhi ya viongozi waliokuwa ama wale ambao wako madarakani hawajapata tiketi katika mchujo ambao umeandalia, mchujo wa Jubilee.
Yes.
Je, hilo linakueleza nini?
Wacha nikwambie, Wanakenya wameamua. Wanakenya wameamua kupitia kwa kura zao ya kwamba hatutaki huyu ambaye ni incumbent ama ni mtu ambaye ameketia kiti, kwa sababu tumeangalia wale ambao ni wa kanisa, sisi ambao ni wa kanisa tunasema tumemweka katika mizani.
Bado hapo ndio tunasema ndio mambo ya maslahi ndio yanakuwa.
Maslahi haiwezi enda kupiga kura.
Hapana,
Yes.
Nasema pahali ambapo nimetoka, mimi niko Eldoret upande wa North Rift.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo maslahi ndio sasa wananchi wameanza kusema. Kuna watu ambao walikuwa wananyeshewa, wanasema wale viongozi sasa tunataka sasa, sio watu wale wanatupatia pesa ama wale wametoka kwa ukoo wetu. Walijaribu just recently, walijaribu kwa sababu ya kura,
Lakini pia inaenda na ukabila.
lakini vile nasema we should change such that kura tu tukifikiria kura, lakini kupata kura sio kufikiria kwa ukabila, tufikirie tunapata kura.
Na hili kujitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2017
Ningependa kusema hivi, kama mimi ningekuwa mshauri wa Jubilee, ningewaambia hivi: ukiangalia pale ambapo Jubilee imesimama katika haswa Central, utapata kwamba viongozi wao wengi wamebanduliwa. Hii ni dalili. Dalili ya nini? Wakenya hawajatoshelezwa kwa mahitaji yao na matakwa yao. Mbona tusidanganyane? Kwa sababu ukiangalia manifesto ya Jubilee, sidhani kwamba hata wamefanya 30%. Na ukiangalia pia katika mahitaji ya Kenya, sidhani serikali imesaidia Wakenya kwa maana kubwa, bali na yale ambayo walikuwa wamefanya tayari na Kibaki. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba kura hizi ambazo zinakuja zitakuwa kura za kushangaza sana. Unajua, ndio zitakuwa labda kwa asilimia nyingi kura za kikabila, lakini shida ambayo Jubilee itakuwa nayo ni turnout ya stronghold zenyu itakuwaje? Ndio swali. Kwa sababu ukumbuke mwaka uliopita, elections zilizopita, walipata 100,000 juu ya 50%.
Ukipata voter turnout ipunguke kwa 300,000 given population increase, utajua kwamba kutakuwa na shida katika hizo mahali ambapo wamebadilisha incumbent. Kumaanisha pia Wakenya wanasema hawajatoshelezwa na zile kura ambazo walipiga kwa sababu ya kabila.
Na ndiposa tunauliza mtazamaji, je, umoja wa Raila na Kalonzo Musyoka utaondoa mamlakani Uhuru na Ruto?
Hamna.
Kufikia sasa 53% wamesema ndio. Daktari, naona unasema haiwezekani.
Haiwezekani.
43% nao wamesema la, 4% wamesema hawajui. Mimea Serem anasema hawawezi hawa. Catalina Moses anasema la hasha, these are two power hungry leaders not fit to govern. Aviti John anasema ni ngumu sana Raila Odinga kumshinda Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Josh Soita, watatolewa haraka sana. These corrupt people, we better change for our own good. Swachira anasema muungano gushi wameanza tu kulalamika tayari, wameanza, kuna malalamiko ambayo tunaona ndio, kuna kile ambacho anasema eneo la kati ni ujumbe ambao wanautuma kwa hawa viongozi, lakini pia kuna wale katika NASA ambao pia hawajaridhika. Kwa hivyo unasema hawatatosha kuondoa madaraka.
Wacha niseme, wacha nikataane kidogo na rafiki yangu hapa. Anasema ya kwamba Central kuna watu ambao hawakujitokeza.
Wanasema hawatajitokeza.
Hawatajitokeza. Now, ni kiwango kipi ambayo ametumia kuonyeshana ya kwamba Rift Valley wamejitokeza zaidi kuliko Central?
Ni misingi gani?
Ni gani ambayo ametumia? Jambo lingine labda atajibu kwa hayo. Jambo lingine ni kwamba katika 2013 Uhuru aliweza kushinda na 50 plus 1 according to the constitution. Na ujue kwamba hakuwa president by then, hakuwa amepewa nafasi ya kuweza kujidhihirisha ya kwamba anaweza.
Kwa hivyo bado unaona wao wako na nafasi.
Wao wako na nafasi.
Kasisi, maoni yako ni gani tukiwa tunafunga kipindi?
Hapa ndio shida iko. Tukiangalia kusema ukweli, the turnout ile ambayo tumeona kubwa sana wakati huu, labda hata sio kwa sababu ya hizo vitu zote, ni kwa sababu ya wale watu wengi walikuwa wamejitokesha kusimama kama MCAs especially. Kama sasa watu wamesimama 40, okay, kwa MCA one ward, so kila mtu anakuja na familia yake. Mobilization, wewe una mobilize watu wako, una mobilize watu wako, lakini sasa unfortunately 39 out of the 40 will not be in the ballot, or maybe another four will come as independent or something like that. Sasa hao wengine ambao wameshindwa labda wataendelea na kazi yao kawaida, so the mobilization hawatakuwa na ile motisha ya kuwaleta watu kwa debe sababu walishindwa. Lakini sasa lazima kupatikana mbinu, lazima sasa ndio anapatia Jubilee free advice, mtafute mbinu ya kufanya watu wenu wafanye nini, waende kwa debe, sababu usipopata hiyo mbinu sasa mlisaidiwa na wale watu wengi sana walikuwa wamefanya nini, wamesimama wakawaletea watu, lakini sasa wale walishindwa watarudi tena, hata labda hata wao wataenda kwa debe.
Bichachi, nataka uzungumze tu kwa sekunde chache.
Ndio.
Kwa hivyo unaona kuna haja Jubilee wasijipige kifua kwamba wajikakamua na wajipange vilivyo kupambana na
Yeah, lazima wakaze kamba, kwa sababu tukiangalia Marekani, ukiangalia kura ambazo zilikuwa kabla ya kura za urais, the Republican Party ilishinda viti vingi sana katika elections za Senate na za Congress. Ukiangalia kwamba katika stronghold yako wale ambao wamekuwa viongozi 90% wametolewa. Inafaa ukaa chini ujiulize kwamba kwa nini hawa wametolewa, kwani hawa ndio walikuwa magavana wako, walikuwa your lieutenants, they were your right hand people, how come they're not there? So lazima ujikae chini ujifikirie, ujue kwamba hapa kwa tashwishi fulani lazima nitatue. Lakini vile vile nadhani CORD amefanya makosa, sababu kumchagua Raila is called doing the same thing expecting different results.
Okay. Tusikie.
Haiwezekani. Unaona? So kwa hivyo formula ambayo amekuja nayo ni ile ile, haijabadilika. Unaona? Wanategemea kwamba Jubilee itakuwa weak. And the first thing about fighting is you always assume your opponent is stronger.
Haya, asanti. Ndio kauli ya Bichachi hiyo. Tumekuwa naye Kasisi Wesley, tumekuwa naye Bichachi na tumekuwa naye Solomon Njenga, wote wakiwa wanatoa kauli zao kuhusiana na matukio ambayo tumeona katika ulingo wa siasa. Tungependa kuendelea lakini muda umekwisha.
Tuseme tu tuombe Kenya
Naam.
Hiyo ni amani.
Iwe na amani, na pia tuombe kwamba wananchi wakienda kupiga kura waulize sera na wale watu ambao wako na Mungu katika kazi yao.
Naam, asante.
Na Wanakenya waache vita.
Asante sana. Tusiwe na vita, tuwe na amani, tuweke Mungu mbele. Asanteni sana, muda umekwisha. Asanteni sana kwa lakini tutakuwa tunaangazia mengi zaidi kwa sababu siasa ndio hizo zinakaribia. Mtazamaji, tutaingia muda usio mrefu katika awamu ya pili ya taarifa hizi, usiende mbali.